Jambo tena, jambo tena. Nimekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kukumbushana tu wazazi na watoto. Hii ni mara ya pili nasema juu ya wazazi na watoto. Ukisoma mkitabu kyako cha Mezali 22 mstari wa 6 inasema hivi: fundisha mtoto njia inayopasa kuendelea, na hii itamsaidia, itakuwa faida kwa maisha yake, itamsaidia hata katika uzee wake. Wazazi, nakuja tena mbele yenu sababu kuna kitu kilitokea Florida na vinazoea tokea sana huku. Ni mtoto aliua wazazi yake, garson wa 14 ans. Wazazi tu na mtoto biko na discuter, mtoto anaua wazazi yake. Mzazi, nisikilize nikwambie, siku zenye tunaishi ziko siku zibaya sana, na shetani iko natembea, anajua kama watoto ni generation ya kesho. Ndio maana wazazi tupate wakati ya kukala na watoto, kuwaombea, kuwafundisha na kuwasaidia. Neno la Mungu ni msingi ya kwanza. Masomo ndio ni ya maana, lakini masomo haishindi na neno la Mungu. Wapatie neno la Mungu pia, wapatie na masomo, bisaidiane. Usifocus tu kwa masomo, nasema acha watoto wangu wasome, basaidie pia neno la Mungu. Vilikuwa aje? Mtoto anaua wazazi yake. Sijue kama ilikuwa mu circonstance gani vilifanyika Florida. Hii foto unaona payulu. Sasa ndugu yangu, nitaka nikuambie hivi. Ukasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 kushuka pale, inaonyesha juu ya hali ya kupenda. Wazazi, kitu kia kwanza kingine kitu tunapaswa jifunza hapo kusaidia watoto wetu, tuwapende gisi wiko na madhaifu yao na uzuri wao na ubaya wao. Juu na wazazi yako walikupendaka na uzuri wako na ubaya wako. Wazazi wa mingi faiblesse za watoto, udhaifu ya watoto iko nakuwa sagisi ni fimbo ya kutembelea. Wazazi tupende watoto gisi wiko. Penda mtoto pale pale. Kwa Korinto nasema uvumilivu. Batoto biko najifunza maisha, tuwavumilie, tuwafundishe kazi na tuwavumilie wakati hawayaweza vile tuko nawafundisha. Tusikuwe pressé, mtoto hawezi jifunza, hauwezi mfundisha sai sai. Hata weye, hata mie tulienda kwa masomo, tumekomala na wazazi, bana kufundisha 1 plus 1 égale 2. Unauliza mwalimu wae habisikilikane. Njoo vile na mtoto mfundishe pole pole, na batu wote biko sawa, kwa mwenye akili yake iko haraka kukamata na kwa mwenye akili yake haiko haraka kukamata. Sasa mzazi usikue haraka. Sasa gisi wa Korinto 13 mstari wa 4 kuendelea pale inatuonyesha matunda ya Roho. Wazazi tuwe na upendo kwa watoto wetu, tuwe na furaha kuwafurahia watoto wetu. Furahia mtoto mwenye ulizala. Hapakukuforsa kuzala mtoto, kila mulizala maana ulipenda kuwa naye. Ndio maana furahia mtoto wako. Upendo, furaha, amani, tukuwe na amani na watoto wetu, tubavumilie, uvumilivu, utu wema, tukuwe na roho nzuri kwa watoto wetu, fadhili, tuwe wapole wazazi, tupunguze bukali, tuko bakali sana kiasi, tuangalie gisi ya kugérer émotions zetu kwa watoto. Jambo ya pili, ukasoma kitabu kia Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Batoto wa Ayubu wakati wanamaliza afanya fête, ase Ayubu akaenda toa sadaka. Ile sadaka ilikuwa sadaka gani? Ilikuwa sadaka ya kusema Mungu, pengine watoto wangu walikosa kuwaombea msamaha, kuwaombea msamaha. Wazazi, unaombeaka watoto yako? Mumwezi unakamataka vipindi ngapi? Mumwezi unaombaka mara ngapi juu ya watoto yako? Bandugu, shetani iko napitia watoto, unajua ni génération ya kesho, anawapitia kutaka kuwaharibisha. Huyu Ayubu wakati watoto wake walimaliza fête kwa mkubwa yao, akaenda tolea Mungu sadaka ya kuwaombea, pia kuwaombea msamaha kwa Mungu. Anasema pengine walikosea Mungu. Wazazi, tunaombea familia zetu, mumwezi unaombea watoto mara ngapi? Ayubu akaona ya kamba inawezekana watoto wangu mwa ile fête wanaweza kuwa walikosea Mungu, akaenda kuwaombea. Na wewe unaombea kwa watoto yako mara ngapi kumwezi, kumiezi 2, kumiezi 3, kumwaka? Uko na wakati ya kuomba na watoto usiku, uko na wakati ya kuombea watoto wakati baenda kwa masomo na wasindikiza na maombi. Kazi watu wanachoka ndio, lakini kumbuka mzazi, bali ndio watakuremplacer kesho. Kuwa napata wakati ya kuwaombea na kuwafundisha neno la Mungu.
Itaevite probleme zimoya katika maisha. Mtoto wa Mkristo hawezi kuwa mtoto wa mpagani. Ndugu yangu, tujitahidi sana, tujitahidi sana, tutasaidiwa wakati tunasaidia watoto wetu. Alama ingine, Biblia inasema kuwafundisha watoto kutii. Wazazi, tufundishe watoto wetu kuwa watiifu. Basi tuheshimie tushie wazazi yao, na kila mtu mwenye iko na niveau ya kuwa mzazi wake, kila mtu mwenye iko na niveau ya tate yake, kila mtu mwenye iko na niveau ya grand frère yake au petite sœur yake. Wakubwa kwa wadogo, tuheshimiane. Tufundishe watoto kuheshimia watu wakubwa. Uko nakutana mtoto katikati ya watu, uko nasema saa mtu mzima. Munyumba unamfundishaka nini? Reaction za mtoto zinaonesha kama hauongeake naye. Wazazi tukuwe makini sana kufundisha watoto wetu kisi ya kujere maemosio zao na kisi ya kuongea na watu wakuwe na adabu. Yengine bazazi tusichokoze batoto. Biblia ndio inasema tusibachokoze. Kuko bazazi wenye wanakuwa wa mihali kwa batoto yao. Biblia inasema tusibachokoze, Waefeso sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Itatusaidia sana tena sana tena sana. Kitu kingine, alama ingine, watoto tuwapeleke kwa Yesu. Bandugu, hii pointi ni ya maana sana. Kupeleka watoto kanisani bakuwe naombewa. Wakati wa Israeli zamani, wakati mtoto anazaliwa wanampeleka kanisani, mkanisa bamuombee. Ile maombi ya kwanza wakati umetoka kwa hospitali watu wanakuombea, ile maombi inasaidia kuleta ukingo. Na baada ya kupelekwa mkanisa, unakuwa unapeleka kanisa kila siku, wasikie neno la Mungu, wajue kama Mungu anaishi hai, wajue kama kushiriki kanisani ni kitu kia maana ya kusaidia Mkristo. Mzazi, hata mtoto anaweza katala leo, kesho tena mkumbushe. Usione anakatala kwenda kanisa basi abakilie vile, hapana. Usimforce ya kumusumbua, lakini kumusii pia. Ongea naye kwa makini. Batoto ni benye biko na karoka kidogo, habayajua maisha, habayajua makonsekansi ya vitu yenye biko natokea. Wazazi tukue makini na kuwapeleka watoto kanisani. Njoo yao wapeleka kwa Yesu. Mathayo sura 19, 14 na 15. Panasema wakawapeleka watoto kwa Yesu, akawanyoroshea mikono. Yesu, mikono ya Yesu njoo ukingo yetu. Wakati unakuwa na waleta kanisani, wakati unakuwa na wapeleka kwa watumishi waombee, wakati wewe peke unakuwa na waombea, ni ukingo. Mikono ya watu wachafu au macho ya watu wachafu haitawaona wakati uko na waombea. Wazazi tukue makini, wazazi tukue na akili. Dunia iko mbaya sana. Batoto shetani kuna baharibisha, jua najua njo generation ya kesho. Njo generation ya kesho. Bazazi tukue makini kusaidia watoto yetu. Tukue makini kusaidia watoto yetu. Kitu kingine kenye nitaongezea, tukue makini na vile watoto biko naona kwa TV. Bandugu, uko nakutana hii makatuni za watoto, banatia mo ya nani, mama na mama banachunga mtoto, manake couple yenye iko homosexuel inachunga mtoto. Wazazi tukue makini. Muma movie, hii makatuni, hii movie za watoto, uko na wanatia vitu vya kuonesha watoto kama dunia tunaishi amo ni ya maendeleo, kukuwa na mama wawili yako mubaya, kukuwa na baba wawili yako mubaya. Banataka wapande mbegu mbaya mwakili za watoto yetu. Banaonyesha vya buchawi, vya mamaji, banaonyesha kama ni normal. Watoto tu wakishazoea kuviona, batanaona kama dunia tunaishi amo njo vile tu dunia iko. Wazazi, kwa nachunguza hii ma Roblox. Na hata video mtu anasema mtoto wake alikuwa anaona Roblox, iko nacheza akaongea na mtu, kumbe mtu mliongea naye, mtoto alimpatia na nani na address ya kwa ule mtu akaka kidnap ule mtoto. Wazazi, tukue makini hizi magame, majezi watoto walikuwa wanacheza kwa TV, kwa telefoni, hatujue shetani atatokea wapi. Kama utawaombea pia uwasaidie na uwafuatilie. Ndio michoko za makazi ziko, lakini kuwa na akili ndugu yangu. Mungu atusaidie na tufungulie akili na tupatie roho ya utambuzi, maana kweli kama hatutaangalia tutakuwa tumepoteza watoto yetu. Vita iko sana kwa watoto wadogo. Mungu akusaidie ndugu yangu na akupatie roho ya utambuzi, akupe roho ya maombi, akufundishe kuweza kulea watoto, maana tutaulizwa tukiwalea vibaya, wakipotea tutaulizwa na Mungu. Mungu atusaidie sana. Amen.